Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, leo tunakwenda katika darasa na vipindi mbalimbali ambavyo tunakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu dua, mambo mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika hayo. Na niwaombe leo wapenzi wangu watazamaji wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, kwa mtu mwenye akili, kwa mtu ambaye ana hofu na Mungu, kwa mtu ambaye ana chembe chembe ya imani, basi hawezi kupita bila kujifunza na kuifahamu dua hii. Isikilize kwa makini sana, alafu utakuja kunielewa kwa nini nakwambia hivyo. Nitakusomea, alafu baada hapo kuna maelekezo nitakupa ili unaweza ukayasoma hata wewe mwenyewe pindi pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa wasaa wa kuweza kuyasoma maneno haya au dua hii ambayo leo ninakuletea katika darasa hili na katika kipindi hichi, hususan katika mwezi huu ambao amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua hii ndani yake ina kutengeneza imani yako, inakutengeneza dini yako, na inakufanya moyo wako uwe baridi, uwe safi, uwe tulizane. Lakini ndani yake vile vile unakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu kutokana na afya yako, unakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu vingi sana, lakini vya msingi kutengeneza imani, kutengeneza nyoyo zetu, kutengeneza dini yako. Ndio maana nikasema kwa mtu mwenye kutafakari basi hawezi kupita hivi hivi, lazima atajifunza somo hili na atajifunza dua hii, ili mradi awe anaitumia mara kwa mara, anaifanya mara kwa mara, itakuwa nzuri sana kama atafanya kitu cha aina hiyo. Twende sasa nikaisome mara tatu ili yule ambaye atakayependa kuchukua basi aweze kuichukua, na kwa baki pekee hata hapo chini kwenye comment naweza nikaiandika ili wale ambao wanaipenda kuandikiwa basi pasiwe na mambo mengi sana waweze kuichukua hapo chini. Na nimesema siku zote unapoanza na dua basi ni vizuri ukaanza na istighfar, ni vizuri maana astaghfirullah angalau mara 10 au thalatha marati, mara tatu, ama ukazidisha zaidi ya hapo, sio mbaya katika hilo. Unapozileta kwa wingi, basi hata yale majibu ya kile ambacho unakifanya yanakuwa rahisi kujibiwa. Twende sasa nikaisome. Baada ya kuleta hizo istighfari utasema Allahumma inni as'aluka imanan daima wa as'aluka yaqinan sadiqa wa as'aluka dinan qayyima wa as'aluka al-afiyatan min kulli bariyan wa as'aluka tamamu al-afiya wa as'aluka dawamu al-afiya wa as'aluka shukru ala al-afiya wa as'aluka al-ghaniyyu 'anil nasi wa as'aluka al-ghaniyyu wa as'aluka al-ghina 'anil nasi. Narudia tena kwa mara pili, na nitajitahidi nisome kwa taratibu sana ili yule ambaye tayari alikuwa mzito kuelewa basi aweze kuelewa. Nitajitahidi nisome kwa njia nyepesi, yani kwa taratibu sana, ili hata yule ambaye mzito kuelewa basi aweze kuelewa. Unasema Allahumma inni as'aluka imanan daiman wa as'aluka yaqinan sadiqa wa as'aluka dinan qayyima wa as'aluka al'afiyatan min kulli bariyan wa as'aluka tamama al'afiya wa as'aluka dawama al'afiya wa as'aluka shukru ala al'afiya wa as'aluka al-ghina 'anil nas. Hii ni ya kwanza, na nitakuja kurudia tena vizuri tena. Baada hapo utakwenda kusoma dua hii. Kwenda kusoma dua hii utasema Allahumma antal halimu fala taj'al wa antal jawadu fala tabkhar wa antal azizu fala tudhal wa antal mani'u fala turam wa anta kulla shay'in qadir. Nairudia tena hii ya pili, angalia ilivyokaa vizuri na ilivyokaa utamu sana. Kwa ni ajabu kama mtu atapita bila kuisoma dua hii biidhnillahi taala. Twende sasa. Unasema Allahumma antal halimu fala taj'al wa antal jawadu fala tabkhar wa antal azizu fala tudhal wa antal mani'u fala turam wa anta ala kulli shay'in qadir. Sasa acha turudie ile ya kwanza mara moja, alafu nirudie na hii ya pili mara moja. Na kabla sijaendelea, nipende kutoa shukrani zangu na kuombea dua hasa shekhe wangu ambaye ndio mtu wa mwanzo kunifundisha alifu na kukunjua macho kwenye kuiona Qur'ani, Sheikh Shabani Habibu Vuru. Lakini bila kuwasahau walezi wetu wa darasa, Babu Sanzagara na Bibi Sanzagara, ambao hawa walikuwa karibu na mwalimu na kumwezesha kwa namna moja ama nyingine mpaka sisi wengine leo alhamdulillah tunayatamka haya kwa ajili yao. Basi wote hawa Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika makaburi yao. Mwenyezi Mungu ayafanye makaburi yao kwa ni viwanja katika viwanja vya pepo biidhnillahi taala. Twende sasa nikusomee tena kwa mara ya pili dua hizi. Nasema Allahumma inni as'aluka, Allahumma inni as'aluka imanan daima wa as'aluka yaqinan sadiqa wa as'aluka dinan qayyima wa as'aluka al-afiyatan min kulli bariya wa as'aluka tamama al-afiya wa as'aluka dawama al-afiya wa as'aluka shukru ala al-afiya wa as'aluka al-ghina 'anil nas. Kimaliza hapo unakuja hii ya pili, nayo utasoma hivi, utasema Allahumma antal halimu fala taj'al wa antal jawadu fala tabkhar wa antal azizu fala tadhar wa antal mani'u fala turam wa anta ala kulli shay'in qadir. Hiyo ndio ya pili. Na kwa atakayetaka ili mtumie kwa Kiswahili labda kwa njia ya WhatsApp, anaweza akanipigia kwa namba zangu hizi za 0793 052 052 ama 0713 81 11 46, hiyo ni Yas. Basi naweza nikamtumia hizi biidhnillahi taala. Kazi yako ni kutuma tu message bila kupiga, bwana nitumie dua hiyo, na utahitaji la dua yenyewe, basi nitakutumia biidhnillahi taala. Kwa hiyo kwa mtu mwenye kutafakar, basi hawezi kupita bila kuisoma dua hii na kuichukua na kwenda kuifanyia kazi biidhnillahi taala, na awe anaisoma mara kwa mara, kwa sababu inamtengenezea dini yake, inamtengenezea imani yake, na inamtengenezea kwamba yeye ni mtu mwenye kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo inshallah, kwa darasa la leo hili litoshe. Niseme tu kwamba kila atakayepita katika darasa zetu hizi akiyaona mazuri, basi si mbaya akalaiki darasa zetu, na kama na maswali yake basi akaacha comment yake hapo chini, na kama yako ya ziada ya private, nambari ya simu hapo ipo inshallah, na nimeitaja, basi unaweza ukatuma swali lako la private na ukaenda kujibiwa kwa njia ya private biidhnillahi taala. Lengo ni kufahamishana, kuelimishana, ili watu tuache ushirikina na tumwendee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema haya, mimi kwa leo nitaishia hapa, nipende kuaga. Tukutane katika somo lijalo, katika darasa lijalo la adhkar na dua, na inshallah tusiache kufuatilia darasa zetu hizi kila wakati, kila mara pale ambapo tutakuwa tunazileta darasa zetu hizi biidhnillahi taala. Lakini vile vile tusiache ndugu zangu kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya istighfari mara kwa mara. Istighfari ndio kitu ambacho kinaleta riziki, kinaleta neema, na hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakunjua milango ya riziki kwa watu mara kwa mara kuleta istighfar biidhnillahi taala. Kwa tusiziache istighfari mara kwa mara na kumswalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inshallah, wabillahi tawfiqi Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.